Bwana Yesu asifiwe. Ya, tutaenda kuangalia mada yetu ya tatu na inahusiana na swala la mahusiano ama ukaribu kati ya wazazi na watoto. Ya, Pastor Glory, labda utusaidie hapo. Kuna semina ambayo tuliwahi kufanya Mjenge Mwanao ya watoto na tukawauliza watoto watuandikie kama kwenye stick note, wakipata nafasi nyingine kama ile ya kufundishwa semina wangependa wafundishwe vitu gani. Tukakuta kuna mmoja alikuwa ametuandikia, naomba nifundishe jinsi ya kuongea na mzazi kama anahitaji kuzungumza naye. Akasema aliandika topic ngumu. Nilikumbuka ile swali aliliandika namna hiyo. Kwa hiyo sasa nikakaa likanifikirisha kidogo, nikajiuliza sasa mtoto hadi anataka akae chini afundishwe namna gani ya kuongea na mzazi wake kama ana kitu anataka amwambie na anaona pengine ni kigumu. Kwa hiyo ya, naona ni eneo la swala la ukaribu na mahusiano na watoto. Karibu tafadhali utuambie tunawezaje kujenga huo ukaribu ili watoto waweze kuwa huru kutuambia mambo yao.
Asante sana. Yani hii ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi katika nyakati zetu, na wazazi tumekuwa too much busy, too much, too much busy, kiasi kwamba mtoto kwa mzazi wake, yani mzazi anakuwa kama mtu baki. Huyo mtoto kwa kweli kuna vitu atakuwa alikuwa amevipitia na vimemuumiza. Wazazi kama wazazi ni lazima, pamoja na kwamba tunakuwa busy kufanya shughuli zetu, tusisahau kitu kimoja kwamba sisi ni wazazi. Sisi tuna watoto, sisi tuna watu nyuma yetu ambao wanatuangalia, ambao wanatuhitaji. Mimi wanasema kwamba yani tafuta muda kwa namna yoyote ile, uwe unao au hauna, lakini utafute kwa namna yeyote ile kuwa karibu na watoto wako, kwa sababu unapokuwa karibu na mtoto wako ni rahisi akajenga mazoea fulani. Unajua wazazi wa zamani, mimi mwenyewe nakumbuka baba yangu, jamani, alikuwa ni mkali, yani akikohoa tu wote tunakusanyana, yani hamna, utasikia mtoto analia, utasikia nani anapiga kelele, lakini kitu ambacho kilituathiri mpaka tumekuwa wakubwa. Huwezi kushare kitu na mzazi wako, huwezi, na ikatufanya tusiwe karibu naye. Yani mpaka leo ni vile mtu unakuwa unaweza kusema okay, huyu ni baba yangu, lazima niwe karibu naye, lakini unakuta ile hakuna ile connection kati ya mtoto na mzazi ambayo mimi naweza nikawa huru kwa baba yangu nikapiga naye story, na mimi wanajuaga tu babangu akipiga story na mimi najua leo amekunywa. Kwa hiyo ndio kumemchangamsha hivyo. Kwa hiyo iliniathiri sana, na kiasi kwamba mimi nikasema haitokuwa hivyo, watoto wangu lazima wawe marafiki zangu, kwa sababu mtoto kuwa karibu na mimi haiondoi nafasi yangu ya uzazi kwake. Kwa hiyo ni lazima tutafute namna yeyote ile, kwa sababu ni mtoto wako, huwezi kusema kwamba eti siwezi, labda nitengeneze namna fulani, maanake ile ipo automatically. Maanake mzazi kama uko busy na shughuli zako, wanasema wazazi wengi wanasema kwamba hivi niko busy na watafutia watoto wangu maisha, lakini wanaambia by the time umeyapata hayo maisha, watoto sio wa kwako tena. Kwa hiyo make sure kwamba una muda wa kukaa na watoto wako kuongea, toka nao, nenda nao mahali, mle, mnywe, mfurahi, cheza nao. Mimi wakati mwingine watoto wangu wanapocheza rede, naambia njooni, hata kama mimi sitocheza labda pale katikati, njooni tudake, yani ninavyo, kwa sababu mimi ni mrefu nadaka mpira chap chap tu. Wanafurahi, wanaenjoy. Siku nyingine hata nikiwa nimekaa, mama njoo tucheze rede. Unaona, kwa hiyo anakuwa yuko free. Unaona, haoni kama mama ni mtu fulani. Unajua kama kwetu huku Tanzania tunaogopa sana polisi. Yaani hamuoni mama kama polisi. Anamuona kama mzazi na inakuwa rahisi kwake kumfikia. Kwa hiyo ni kuwa na ule muda wa kukaa nao muda mwingi. Hata wakati mwingine katika nyakati hizi muulize mtoto una boyfriend? Yaani anza kumchokoza chokoza, kwa sababu kuna watoto wengi wanaumizwa na hawana watu wa kuambia, kwa sababu wazazi we are busy. Tunatafuta maisha, tunatafuta pesa na tunasema tunawatafutia wazazi watoto wetu, lakini tunawapoteza watoto huko nyuma kwa sababu ya kutokuwa nao karibu. Mtoto anakuwa karibu na dada kuliko ambavyo yuko karibu na mimi. Mimi sijui dada alifundishwaje kwao. Kwa hiyo dada anaanza kupata muda wa kuinvest. Kuna wazazi, mmoja alinipigia niambia, yani wanashangaa mtoto ana practice mambo ya kishirikina ili hali yeye hajui. Kayapata wapi? Dada. Kwa hiyo baadaye ndo anaanza kujua dada yuko na ukaribu naye, dada ndio analala naye, dada ndio maisha yake yote. Kwa hiyo vitu vingi anamwambia dada, na dada anamuelewa mtoto kuliko mama. Kwa hiyo hebu wazazi tuache hizi mentality kwamba tunawatafutia watoto wetu maisha ili hali sisi tuko mbali na watoto wetu. Kwa hiyo tutenge muda, kaa na watoto wako, ongea na watoto wako. Zamani wazazi walikuwa wanakaa na muda, tunasimuliwa hadithi, sijui sungura kafanya nini, sijui simba kaenda wapi. Yaani zilikuwa ni story, lakini Zilikuwa ndio zinaweka familia karibu, kwa sababu familia ilikuwa lazima wakutanike, watasimuliwa story, japokuwa story zingine zilikuwa zinatutisha, ukienda kulala yani unaogopa, lakini zilikuwa zinatujenga kufanya sisi kuwa karibu, na zilikuwa zinatupa mafunzo fulani sisi na wazazi wetu. Kwa hiyo na wao walikuwa wanataka kuachilia ujumbe fulani kwa watoto wao. Kwa hiyo hizo vitu siku hizi havipo, na nasema siku hizi wazazi wako bize, watoto wako bize. Kila mtu yuko bize, hatuna muda, mzazi hana muda na mtoto, na mtoto hana muda na mzazi. So very dangerous katika maisha yetu, kwa sababu watoto wetu wanapotea, watoto wetu wanabakwa na hawana watu wa kuwaambia, watoto wetu wanaumizwa huko wanalawitiwa na hawana watu wa kuwaambia. Kwa nini? Kwa sababu mzazi uko bize, unatafuta pesa na unasema unamtafutia mtoto. Je, unamtafutia mtoto ambaye tayari atakuwa amekwisha kuharibikiwa? So fikiria na tafakari sana, tafuta muda. Yani muda huwa tunautafuta. Yani as long as hiyo ni familia yako, as long as hilo ni jukumu lako, huyo ni mtoto wako, my dear, mtafutie muda. Kaa chini, ongea na watoto wako, kuwa na muda ule wa kuongea stori za hapa na pale, ili mtoto aweze kufeel kwamba yuko mahali salama na yuko na mzazi wake. Na tusiwe too much wakali. Unajua kuna wakati mzazi mtoto anakosea na anaona ile reaction yako, anaogopa, anasema, je, nikienda kumuuliza na hili, siku nikikusikia una boyfriend wewe nitakukanyaga. Mtoto anawa Hata siku ana swali anashindwa kuja kukuuliza. Kwa hiyo hebu tuwe friendly kwa watoto wetu ili tuweze kuwa. Think nimejibu.
Asante. Ya, nao ni swala la kuwa marafiki. Ya, tunaona kama marafiki zetu, tuna marafiki wa karibu ambao unakuta sasa ukiwa na kitu tu unasema hiki fulani, utampigia simu, utamtafuta. Ya. Kwa hiyo tukiwa na mazingira, nafikiri mtoto akikuona ni rafiki, naye ataona kama hapa nitakimbilia, na lile la kuto kupaniki, labda ukuwa wakali sana. Unaona? Ya, ni muhimu kwamba mtoto asiwe na wasiwasi. Yaani ajue naweza nikamwendea mzazi wangu jinsi nilivyo. Yaani nitamwambia kitu chochote, atanisikia na atanisaidia. Kwa kweli ni swala muhimu sana, kwa sababu tukikutana na watoto, mtoto anakuuliza swali la namna hii, unaumia. Kwanza unajiuliza alitaka kusema nini, hajaweza kusema kwa wakati, mpaka anakuja kusema, anaweza hata asipate nafasi ya kusema, mzazi akaja akagundua tatizo. Kumbe mtoto kuanzia mwanzoni alitamani sana aseme, lakini hakujua anaanzaanzaje. Kwa hiyo jamani, nafikiri hili swali la mtoto huyu liliwakilisha watoto wengi sana ambao wana maswali ya namna hii kwa wazazi. Labda kitu kingine cha kuongezea hapo kwenye swala la maswali, tunajua watoto jamani wana maswali. Watoto wana maswali na kuna saa anaweza akakuuliza swali hujalitegemea. Haujui hujui hata pa kuanzia, yani wana maswali yao mengine ya kushangaza, mengine unaweza ukawa wakati huo una uwezo wa kulijibu, kuna wakati huliwezi. Labda unashauri tufanyeje? Sijui ikitokea mzazi umeulizwa swali na mtoto na labda pengine haujui, huna majibu nalo, labda tunaweza tukafanya fanyaje? Maana kuna wazazi wengine najua kuna wakati mwingine mtu anaweza akadanganya, anamwambia hiki nikijua tu ni mtoto, hata nikimwambia hiki hakina shida. Ya, sijui unatushaurije hapo.
Ya kwanza nianze na hiyo ya kudanganya, nisije nikaisahau huko. Hiyo ya kudanganya ni mbaya sana. Yaani unajua wazazi tunawadanganya sana watoto wetu, na hata sometime mtoto anapokuwa na hizi tunaziita nini, hizi viungo vyetu. Hivi viungo watoto wengi wamedanganywa sana. Iko kinaitwa sijui kwa bibi, hicho kinaitwa sijui chelewa, hicho ni vitu ambavyo vinaharibu watoto, na akienda kufundishwa huko nje, na kama wewe mzazi hutomwambia ukweli, atapata mtu mwingine atamwambia ukweli, na akiwa anamwambia, na sio kumwambia ukweli, maybe akamwambia kwa wrong way, akimwambia vile, huyu mtoto anafikiri si atakuwa ameharibika, lakini pia atakuwa anaondoa trust kwako wewe kama mzazi, kwamba hata kuamini tena. Kwa hiyo siku moja mimi nilikuwa namfundisha mtoto wangu, mzazi mama moja, wewe kwa nini unamfundisha mtoto ana miaka 5 unamfundisha hayo mambo mazito? Kwangu haikuwa mambo mazito, kwa sababu nilikuwa nataka yule mtoto kwanza ajue ukweli. Kwa hiyo maanake mtoto akijua ukweli inamsaidia yeye kuona kwamba okay, mama yangu aliniambia hivi. Kwa hiyo tusiwadanganye. Mimi wanaongea nao mambo ya boyfriend, mambo ya nini, kuna wakati vinanishangaza, lakini inabidi ni pretend kwamba natabasamu, lakini unaona, na jitahidi kuonyesha kwamba ili nisimuogopeshe akijua kwamba mama haya mambo hayapendagi. Kwa hiyo ninapoongea naye anajua kwamba mama anayakubali, kumbe siyakubali, lakini na namna najua kwamba nataka kumsaidia. Kama hujui ni swali gani labda amekuuliza ghafla, nirudie tena, wazazi tuache kupaniki. Wazazi watu tuko wakali sana. Mtoto anakuuliza swali. Kuna mtoto alishawahi kuulizwa, actually yeye alisikia kwamba huyo baba aliye naye sio babake. Kwa hiyo alivyojua akaondoka kwenda kumuuliza mama. Alienda tu straight, mama, eti huyu sio babangu.
Toka hapa, wewe sio babako, babako nani sasa nilete? Wakati mamake alikuwa anajua fika kwamba yule sio babake. Kwa hiyo mtoto alishapata habari. Kwa hiyo mzazi akawa mkali. Kwa hiyo tunachosema kama hujui swali, huwa sio vibaya kumwambia mwanangu, pamoja na kwamba mimi ni mzazi wako, hilo silijui, naomba nipe nafasi nikafanye utafiti wa hilo swali, alafu then tutakuja tutalijibu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Mjenge Mwanao wako hapo, unaweza kuchukua mawasiliano nao. Wao ni wataalamu wa mambo ya watoto, wana hizi experience sana tu. Wapigie simu waulize, jamani, mimi mwanangu kaniuliza hivi, ninaweza namjibuje? Usaidiwe na wataalamu kama hao. Kwa hiyo usiache kuwasikiliza na wala kuwafuatilia. Hivi ni vitu hata kuonekana kwamba we hujui, kwamba mimi ni mzazi nitaonekanaje sijui. Mimi naambiaga mtoto wangu mimi sijui kila kitu. Kwa hiyo vingine inabidi nijifunze, vingine inabidi ni vinini, au ngoja kama cha kugugo naambia hebu ngoja kwanza tu Google. Unaona ni rahisi tu kumnini, lakini usimdanganye mtoto kwa sababu unapomdanganya inamharibu sana.
Yeah, nafikiri ni kitu kizuri kuwa wa kweli. Yeah. Alafu pia unakumbuka hiyo nayo ni hatua ya malezi, kwamba kakuuliza kitu haujui. Kwa hiyo wewe pia unavyokiri kwamba haujui, kuna kitu unamjenga pia yule mtoto anajua. Kumbuka kuwa hatujuagi saa zote. Hatujuagi saa zote. Kwa hiyo naye kesho pia hata lazimika kumdanganya mtu akiwa hajui kitu atasema, hicho kwa kweli sijui, nipe muda nikatafute nitakuletea majibu, kuliko ile kutaka kuonekana unajua kila kitu lakini ukajikuta unatoa ushauri ambao unaweza ukajikuta umeharibu. Yeah. Kwa kweli ni kitu fulani ambacho unaweza ukafikiri ni kidogo lakini ni kikubwa sana. Yeah, ni kikubwa mno. Kwa hiyo ni kama walivyosema Pastor Glory hapa, ni muhimu sana kutengeneza urafiki na watoto wetu. Lakini kwenye hiyo hatua pia ndo hivyo sasa, ushatengeneza urafiki, umeshafungua hiyo milango, ndo maswali hayo yanakuja sasa. Ukikutana na swali hulielewi, kuwa na ujasiri wa kukiri kama haujui na tafuta msaada. Tuna viongozi wa kiroho kama kina Pastor Glory. Yes, kuna kitu kingine ni cha kiroho. Kuna kitu kingine labda unaweza ni cha kisaikolojia. Inategemea swali alilokuuliza utaona linaenda wapi. Mimi kuna swali ambalo mwanangu aliwahi kuniuliza mpaka leo na nalitaja, lakini natumai halitaibua mjadala. Yaani nilizungumza swala, nilikuwa nafundisha mwanangu kuhusu msamaha. Tukawa tunafundishana msamaha, msamaha. Siku moja asubuhi akiwa anaenda shule, huwa tunaomba pamoja asubuhi. Akawa anaomba. Akiwa anaomba akaomba Mungu atusamee makosa yetu. Akaambia Mungu naomba utusamee na shetani. Yaani akawa anaweza kama siku moja kuna hukumu. Kwa hiyo tutahukumiwa sisi tuliokosa na shetani naye atahukumiwa. Kwa akawa anamwambia msamaha. Sasa akajikuta akasema amen. Kisha baadaye nikabaki na ile swali na liprocess. Nikasema sasa hiyo ameweza kumwombea msamaha kama sasa Mungu anasamehe, shetani anasamehe. Yaani wana maswali yao fulani ambayo anaweza akakuuliza likakusumbua sana. Lakini tunapozungumza swala la ukaribu binafsi, nasema ukishafungua huo mlango watoto watakukimbilia kila wakati. Atarudi atakwambia mama, una kitu nataka nikwambie. Yeah, mimi najifunza pia. Kwa hiyo kuna wakati pia nafikiri niliona mahali swala la kujitahidi kujua kila siku pamoja na ubizi wetu. Ukipata nafasi ule muda mdogo unaoupata, tafuta kujua nini kinachoendelea kwenye maisha yao. Kuna saa anaweza akawa anaogopa kukuambia, lakini ukijikuta wewe umeanza kumuuliza, akajikuta amefunguka, akaanza kukuambia vitu. Basi tukajikuta na wauliza, nini kimekuhuzunisha leo shule, kuna kitu gani kimekutokea huko kimekukwaza? Atakwambia mambo yake. Kitu gani kimekufurahisha? Atakwambia. Kwa hiyo baada ya kuanza kwenda hivyo, nakumbuka tulienda hivyo, baadaye ikawa saa nyingine mimi naweza nikarudi hata nimesahau kuuliza kama nini kimetokea. Yeye ananifuata ananiambia, mama, kuna kitu nataka nikwambie leo. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe hiki ni kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri safari ya malezi ni safari ya kujifunza. Tunajifunza kila siku.
Kila siku tuko shule.
Yeah, wazazi tukubali kuwa wanafunzi.
Tuko shule.
Wazazi tukubali kuwa wanafunzi, tunajifunza kila siku na yale ambayo hatujui tuulize. Nafikiri tuna wazazi wa mfano kwenye jamii zetu, wakati mwingine unamfahamu mtu fulani, tusione uoga kuwafuata kuwauliza. Tuna wazazi wazoefu kuliko sisi, wakati mwingine mfuate muulize. Kwa mfano kama mimi unakuta na watoto wana umri chini labda ya miaka 10. Yeah. Pastor Glory, watoto wako wana umri gani?
15, 14, 12.
Yes, kwa hiyo wakati mwingine unajua papa kuna Pastor Glory ana watoto wana umri huu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wameshakutana navyo tayari, ana uzoefu navyo ambavyo labda mimi wa umri wa watoto wa umri wa miaka chini bado sijafikia huko. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri pia kuweza kupata huo uzoefu kutoka kwa wenzetu wengine, tuulize. Ya safari ya malezi ni ya kijamii. Ya tunahitaji kuwa na watu sahihi wakati mwingine ambao wanaweza kutuguide kwenye mambo tunayokutana nayo.
Asante sana Pasta, nakushukuru mno. Na hapo ni mwisho wa swali letu hili la kuhusiana na ukaribu na mahusiano na watoto. Nafikiri mzazi ambaye umekusudia kupata kitu kutokea hapo utakuwa umejifunza, na kujifunza hakutoshi, tuende kuweka kwenye matendo, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa tunachotamani, ili tuone mabadiliko kwenye familia zetu. Mungu awabariki. Karibuni kwa ajili ya kipindi kingine, wakati mwingine. Barikiwa.